Yangu. Hata hiyo video hawajawahi kuiona. Nilikaa nikaongea na yeye kwenye chumba cha siri. Sasa nataka kushughulika na familia yangu. Nataka vitu fulani ambavyo vitanirahisishia. Niliwahi kusafiri nikamtafuta babangu mdogo, nikakaa naye nikamhoji, nikachukua detail, nikamtafuta shangazi yangu nikachukua detail, naunganisha matukio, naunganisha, alafu nakuwa na data zinazotosha. Ninapoanza kushughulika na familia yangu, kuna taarifa nilizonazo za watu waliotangulia. Kwanza ya mama yangu ambaye ni mke wa baba yangu, lakini nina za ndugu zake. Kwa hiyo ninaanza kushughulika. Kuna mambo unapambana nayo leo, haujalogwa wala sio mapepo, ni mambo yanayotokana na asili ya kwenu. Achana naye huyo. Haleluya. Soke kwenye neno. Nikajua wanangu. Haleluya. Nikasema achana naye kabisa, kama limeminyepo kidogo safi, kwa sababu kila siku yanawadondosha haya. Na wasikiaje? Nikajua ni yapi? Ane. Nijua ni ane. Alisamehe kule aliko. Haleluya. Haleluya. Sasa kwa nini nazungumza hivi? Issue ni kwenye nini? Unaelewa chimbuko lako? Unaelewa matukio yaliyopo kwenye chimbuko lako? Unaelewa kulikuwepo kuna watu wanalewa mpaka wanajikojolea hapa hapo, wanalala huko huko, wanarudi tu na kigagula au wanarudi tu na kiboksa, yani anarudi na kiboksa kwake. Walikuwepo watu wa namna hiyo. Unaelewa hayo mambo? Usipoomba kwenye haya mambo, kuna mtu atakuja kuibuka mwenye tabia hiyo hizo. Sasa wale Wakongo waliokula chumvi nyingi, ukiuliza sio unasema aha, kwenye ukoo wetu aliwahi kutokea mtu wa namna hii. Wakati unaambiwa na mtu ambaye ana miaka 100 na 110 anasema kwa kumbukumbu aliwahi kutokea. Haukusimama kuomba. Hebu leo ukachukue kaukoo kako kwa namna ambayo unakafahamu hivyo hivyo, lakini nakwambia ongezea data zaidi za kuuliza watu wanaotokana na huo ukoo wa kwako, ukoo wa mama yako, ukoo wa baba yako. Tafuta taarifa za kutosha, waulize, piga simu, una nafasi, safiri kabisa, kaa na mtu ambaye unajua huyu ni mtu mzima, nitapata details za kutosha. Zichukue hizo details uje nazo kwenye ukoo ambao unaanza, uanze kupambana. Ukikata yale ya ukoo ule yabaki kule, na wewe kwenye ukoo wako uanze na mambo mengine tena. Umruhusu Yesu mahali yako. Uliza vitu fulani. Leo nenda lala, tafakari, hivi ukoo wa mama yangu ni watu wa namna gani? Ukoo wa baba yangu ni watu wa namna gani? Kusanya hayo mambo. Usipoyakusanya utaanza kuyaona kwenye maisha yako aliyoyapitia mama, aliyoyapitia baba, ndio kwako unaanza kuyaona. Yanaanza tena kwenda, unapata mtoto ambaye kwako atakuita pengine ni mama, yule ataitwa bibi, alafu kwenye yule mtoto uliyempata, maisha uliyoyapitia wewe unaanza kuiona tena kwa huyu mtoto wako. Tena yule mtoto wa mtoto wako anapata mtoto ambaye kwako atakuwa mjukuu. Matukio yale yale ambayo umeyapitia wewe na wanao na wanao unayaona kwa mjukuu. Kwa nini? Yamo kwenye damu. Unayo kazi ya kufanya, ninayo kazi ya kufanya, ninayo shughuli ya kufanya, ya kuuliza kule nakotoka, ya kuuliza kule anakotoka mke wangu. Lazima ukielewa somo hili, lazima ufanye upelelezi wa kuelewa ili uchukue hatua ya kuweza kuomba kwa ajili ya kuwa na matokeo mazuri ya ukoo huo ulioanza wewe na huyo mume wako. Baadaye jina linalotumika sasa hivi na mume wako alitokuwepo, ndio babu yule alitokuwepo, litakuja kutumika jina la mume ambaye ndio ukoo hapa. Kwangu mimi kuna ukoo wa Emmanuel ambao tayari umeshaanza kwenye viuno vyangu, ambao unaanza kutembea. Nisipokuwa makini hapa, nitatengeneza kitu kibaya, nitakuja kulaumiwa. Nikisimama leo kwa zamu yangu hapa, hawa wengine watapeta, watapeta, watakwenda. Saa ngapi? 55. Nimalize kwa namna hii. Kuna shujaa mmoja Moses Kulola, baba ambaye ameianza kazi ya Mungu, amepambana kwa kila namna.
Asili ni Msukuma, lakini ndio mwanzilishi wa EAGT. Huyu mzee ama mtumishi wa Mungu ambaye ni hayati, ametimiza miaka 10 sasa hivi tangu hayupo duniani. Haleluya. Tangu hayupo duniani. Bwana asifiwe sana. Na wakati anafariki nilikuwa Dar es Salaam. Nikaenda mpaka hospitali ya Temeke alipofarikia. Nilikuwa miongoni mwa watu ambao angalau nilihudhuria kwenye tukio lake. Sasa huyu mzee ama mtumishi wa Mungu alipofariki ama alipokuwepo duniani, alitengeneza ukoo mwingine kuanzia kwenye kile kizazi chake, watoto wake, wajukuu wake. Leo hii watoto wake wako wanafanya mambo makubwa, watumishi wa Mungu wakubwa, wako nje ya nchi. Kuna wajukuu wake sasa hivi wanahubiri Injili, yaani wanahubiri. Kwa nini? Kuna mtu aliyesimama hapa akasimama na damu ambayo anatoka, akasema kwenye hii damu inayotoka wako waganga, lakini kuanzia kwenye uzao wangu naondoa hali za waganga, ninaondoa hali za watu kushindwa, ninaondoa watu wa ovyo. Kwa nini? Damu ya Yesu Kristo inayonena mema ilifanya kazi ya kuondoa makando kando yote yasiyofaa na kufanya ile damu ya yule baba kwenye viuno vyake azae watoto ambao leo wanaifanya kazi ya Bwana duniani, wanatembea, wajukuu tunaona, vitukuu tunaona, kuna vitu vinavyoendelea. Kwa nini? Kuna mtu mmoja alisimama akasema, hapana, damu ya ukoo wangu yako mambo yanayoendelea mahali, lakini mimi leo nasimama na Bwana ili kuhakikisha siku naondoka nitaacha ukoo mwingine. Ndio maana leo tunazungumzia habari hapa, tumejikuta tunamzungumzia yeye. Kwa nini? Alifanya kitu. Siku ya kesho ni siku maalum sana. Kina Tomaso waga wao. Waswahili wakasema kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo. Mimi nikushauri wote tutue mamamba. Kwa nini? Ili msafara wetu uwe nini? Lengo letu liwe nini? Nia yetu iwe nini? Haleluya. Imani yetu iwe nini? Ibada ya kesho ni ibada ambayo kwenye damu ya ukoo unaotoka wewe unawakilisha kwenye huo ukoo, kuna kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya. Anakwenda kuondoa kando kando zote na matukio yote yaliyopo ndani hiyo damu. Utaanza kuona tofauti kwenye maisha yako na watu wanaotoka kwenye ukoo huo. Kwa nini? Wewe ndiye mwanzilishi wa huo ukoo. Haijalishi una miaka miwili, haijalishi una miezi miwili, kwa sababu hapa nahubiria kuna watu wana mwezi mmoja, kuna Esther hapo ana mwezi si mmoja na ngapi, na unaongea na yeye na kesho ibada hii inamhusu, anashiriki. Kwa hiyo hii inatengeneza ukoo wa mtu ambao unakuja, ambao utaendelea. Ni tendo la imani ambalo linakwenda kubadilisha maisha ya mtu. Mwambie ndugu yako mahali popote unamjua yupo hapa mjini, mwambie sisi tunamhitaji tu siku ya kesho ashiriki kwenye ibada. Mwambie mshirika mwenzako wa hapa asikose aje kwenye ibada hiyo. Mwambie mme wako, watu wa malango yako, njoo mahali hapa. Hakikisha unashiriki kwenye ibada. Ni ibada ambayo, haleluya, inamhitaji mtu mwenye imani na ambaye anasema kuna ukombozi unaenda kufanyika kwenye ukoo wangu. Ninaamini kuna kitu kinakwenda kufanyika. Ya kale yatapita, Mungu anakwenda kufanya mambo mapya. Utaanza kuonekana tena, giza litaondoka na kila kilichoachiliwa cha uharibifu kwenye maisha yako hakitasomeka tena. Kwa nini? Iko damu inaonena mema inaingia ndani yako na inatengeneza tena mambo yaliyo mapya ndani yako. Kuna dhambi yoyote ya hatia, inawezekana wako waliolala na watu humo, wako walioua. Nitakwenda kukuonyesha ama niongee mtu mmoja. Kuna mtu mmoja kwa sababu ya mahaba, sema mahaba. Tena unajua bora hata kingekuwa ni cha kwake, yaani mke angekuwa ni wa kwake. Kuna mtu mmoja aliua, akamua mwanaume kisa mke wa yule baba. Unamjua ni nani?
Unamjua ni nani? Unamjua ni nani? Unamjua ni nani? Daudi. Daudi akamua mke wa mume wa Uria, Uria ambaye mke wake alikuwa nani? Nani? Bathsheba. Akamuua. Kwa nini? Ili amiliki, ili awe wa kwake. Akamuua mke mume wa akamuua Uria ambaye ni mke wa huyu mume wa huyu mama, akamuua kisa ametamani mke wa mtu, ili amfanye awe wa kwake. Akaona isitoshe, dawa yake ilifanyaje? Ua. Akaua ili apate nini? Tototo. Akachukua nini? Mke wa mtu akaishi naye, ila ameua. Wewe unajua kwenye ukoo huo uliotoka kuna wangapi walioua kwa sababu tu ya kutaka mke wa mtu ama mume wa mtu? Aliyeenda kwa mganga akasema ua kabisa. Aliyefanya mauaji ya kutuma watu ili auue, ili apate cha mtu, ili apate uhai wa mtu, ili apate damu ya mtu, ama afanye chochote, ila aliua. Sasa matukio haya yana kawaida ya kutembea kwenye ile damu ya ukoo. Ndio maana tunasema lazima tufute haya matukio yote yaliyotokea. Wewe endelee kuomba, maanake isije ikatokea kwako kwenye uzao wako. Damu hiyo inalia, inadai. Kaini akaua, Kaini akazaa, akawa na ukoo. Akatokea mtu mmoja Lameki, naye akaua kama mwanzilishi wa ule ukoo ambaye ni Kaini. Akaua, akaanza kujisifu, akasema nimeua wake zangu Kaini hapa, mimi nimeua kijana mmoja. Kaini Lameki hajaongea vizuri tu. Inawezekana huyu kijana kuna namna fulani, yaani upishane naye tu akukwangue kweli, sio kwamba ilikuwa ni sababu. Inawezekana kuna mambo mengine yaliyofichika hapo. Inawezekana huyu Lameki mke wake alikwanguliwa na yule kijana, akatafuta sababu akamzimisha. Haya mambo yapo, matukio yanawakuta watu, dalili zinaonekana, huwa zipo. Wakati mwingine, kwa nini matukio fulani tu akipotea mtu anasema lakini nahisi atakuwa fulani ametorosha, binti wa mtu fulani ameonyesha. Maanake ni dalili ya mambo haya. Wakati nakuwa nimejitambua, wakati huo enzi za ujinga, enzi zile napewa barua, hakuna simu, napewa barua kumpelekea dada yangu. Niliwahi kufanya mambo hayo ya kijinga, napewa barua nampelekea dada yangu, umepewa na nani? Na Mabula, chukua dada. Tukio moja, binti akapotea, wakasema ni kijana tu fulani aliyefanya hivi. Yaani mtu anakuwa anasomeka ubaya wote ukitokea. Bata amepotea, wanasema atakuwa fulani. Bata yangu atakuwa fulani. Bata yangu atakuwa fulani. Atakuwa fulani kabisa. Kwa nini? Ni element kwenye damu. Daudi akaua, akachukua mke wa mtu, akaishi ndani ya damu. Damu ya damu. Nini? Maisha ya roho za uzinzi, kutamani vitu ambavyo ni vya watu, wake za watu, ikawepo hii. So Daudi akaua ili awe, akawa na huyo mtu. Nini kilitokea? Muangalie Sulemani, mtoto wa Daudi. Akasema, baba, wewe uliwahi kuua, ila mimi nafikiri siui, ila mimi nataka nionyeshe dunia hii amewahi kutokea mwanaume, hakuna mwanaume. Mimi nakwambia wanaume wanaojifanya hawa wanajua kuchovya chovya. Wewe utakuwa kama Selemani. Wewe unajifanya unajua kuchovya. Wewe Selemani unamwona. Biblia inasema kwamba wanawake 300. 300. Yaani mwaka una siku 300 sijui sina ngapi huko. Jamani, wanawake wanaojulikana wa ndoa 300. Huyu jamaa alikuwa kidume. Mimi najiuliza hiyo zamu ilikuwaje? Watu 300, wanawake 300. Huyu mwanaume alikuwa na nguvu. Wewe unajiita mwanaume. Mpaka hata mtoto ambaye anatambaa anapita, wewe upiti. Wewe unajiita mwanaume, mwanaume wewe.
Ushatoka una hema, ha ha ha, umebebeshwa nini? Magunia mkaa, au umebebeshwa mawe au mchanga wenye dhahabu, unaenda kuosha. Choka baya. Wanaume walikuwepo kwenye Biblia, wanawake 300, alafu unaambiwa nyumba ndogo 700, jumla buku. Baba yake Daudi aliyeua mtoto mmoja, mwanamke mmoja, ili afanyaje? Aliua mwanaume mmoja, ili afanyaje? Ili apate mwanamke wa yule baba. Mtoto wake akaoa wanawake wa 300, nyumba ndogo 700, jumla wanawake buku. Alikuwa na watoto wangapi? Tusiulizane. Kama kaka yangu wake wanne, watoto wanakimbilia 50. Sasa kwa Daudi, hebu piga tu kwamba wake wanne basi 50, zidisha mara buku, fanya hesabu utaona. Haleluya! Lakini nini alichokifanya? Roho. Roho. Wanawake 300 huliziki, 300 hajalizika, hajalizika. Chonde chonde. Ndio maana kuna dini zingine iliwahi kupiteko, nashukuru Mungu akanichomoa, wao wanaruhusu mpaka hao. Haleluya. Wa kwanza anaulizwa tena, unaambiwa una hiari nikuongezee wa kukusaidia. Anasema kwa kweli niongezee mume wangu, shughuli yako siwezi, nipate msaidizi mwingine. Miaka inaenda, wamekuwa wawili. Anaulizwa tena wa kwanza na wa pili, vipi jameni, mwatosheleza ama niwaongezee wengine? Anasema kwa kweli mziki wako kila kukicha unazidi unakuwa mgumu, naomba utuongezee. Haleluya. Yule wakati naye anakuja anasema kwa kweli shughuli yako, hebu ongea na wenzangu, ikiwezekana tena bwana ruhusa. Baba anasema acha nilete. Mwanadamu asiyeridhika na ile asili ya Mungu aliyesema mke mmoja mume mmoja, hii ni kwenye damu. Ndio maana Hajiri akakubali kuwa mke wa pili, hakuona tatizo. Yeye ni Misri, kule kwao iko ni ishi iliyoko kwenye damu. Ismaili naye aliyozaliwa, haya unayoendelea unayoona wa hivi wale wa hivi wenzetu wanaoendelea, chimbuko lake ni Ismaili na Hajiri. Kwa nini? Ni kawaida, akalikubali kuingia kuwa kafiri. Kwa hiyo haya mambo yapo.